Tamaduni zimetajwa kuchangia pakubwa ongezeko la visa hivyo katika kaunti ya Kilifi. Haya yamejiri baada ya jopo linalochunguza visa vya ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya wanawake nchini kuandaa kikao cha kutoa maoni na wakazi mjini Kilifi. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo hilo Nancy Barasa, mila na tamaduni zinachangia visa hivyo katika kaunti ya Kilifi, huku jamii ikilaumiwa kwa kupuuza jukumu lake la kudumisha maadili.
Vijana hawa wanaona ni kama kina dada wengi wamepewa kipaumbele na hizi nafasi ama wadhifa ambazo wanapewa za uongozi, wanawake wengi ndio wanapewa nafasi hizo, ambapo ni ukweli lakini si ukweli. Katika hii constitution ya Kenya tumefundishwa pale tukaambiwa nafasi zipo za kila mtu. Ni ile self esteem imeshuka chini kwa sababu vijana labda hawajakuwa na ule umoja na hawajashikana mikono wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo ni sisi viongozi tuwashike mikono, hiyo self esteem idumu, ipande juu, ndio waweze kujiendeleza kimaisha, kimasomo, na pia kujikimu katika afya yao ya akili.
Bado tuko na changamoto hasa tukiangalia sheria zetu ambazo zipo kuchanganua na kutofautisha jinsi gani kesi hizi zinaenda kotini, itaenda kama femicide ama itaenda murder ama homicide. Kwa hivyo basi tunapendekeza kwamba kuwe na sheria ambayo visa ambavyo watu wamepatikana wameuawa vikienda kuripotiwa, basi tukuwe na ile specific ambayo inaangazia tu masuala ya femicide.
They have problems of culture, which is contributing to GBV, including femicide. They have told us there is a problem with the family. It seems to have a problem. It's not the functioning family that we used to know. They have told us that institutions need to be strengthened.
Jaribio la maskota wanaoishi kwenye ardhi inayozingirwa na utata ya Mukunike iliyoko Thika Mashariki kutawa kugawa tena ardhi hiyo wamepata pigo. Hii ni baada ya aliyekuwa naibu kamishna wa kaunti kuambia mahakama ya